Ambao wataingia Yeriko, watauhusuru na kuupiga na kuuangusha. Watachukua vitu na kusema ni kwa ajili ya ufalme, ili usimame. Vinginevyo tutazunguka, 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 tutazunguka. Kusanya fedha utakavyoweza kukusanya. Ndani zitoe ndani ya Afrika na zitoe nje ya Afrika. Zitoe kwenye rasilimali za Afrika na zitoe kwenye misaada ya Afrika. Shida zinaangukia kwenye mikono ya nani? Akiiba kuku wa jirani yake wa shilingi 2000, kuku ni shilingi ngapi? Shilingi 8,000. Jogoo wa shilingi 12,000 akiiba anaenda kusimamishwa kizimbani. Akiiba mabilioni ya nchi ya maskini wanyonge, wanaotumikishwa, wanaotozwa fedha, wanaojitoa na kujituma na pesa yao ikatoa kodi ili nchi iendelee. Akiiba anaambiwa achia nafasi, achia madaraka upate nafasi ya kwenda kula zile hela ulizoiba. Ziko wapi alizoziiba? Utasikia tu wizi si ndio? Utasikia wizi, si ndio? Pesa ziko wapi zilizoibiwa? Hizo pesa unazosema zimeibiwa ziweke hapa, alafu tuseme zinajenga hiki kitu hapa. Ziko wapi? Ni Afrika. Sasa tunahitaji maombi. Maana nchi zilizoendelea, angalia waliotangulia walifanyaje, au mababa wa hizo nchi. China leo ni dola linalotishia mpaka serikali ya Marekani. Mpaka Marekani sasa inakwenda kuomba pesa China za mkopo. Imeenda kuchukua mkopo China Marekani. Lakini angalia utaratibu wao. Umeiba pesa ya umma, umethibitika, unanyongwa. Wananyongwa 20, kila mtu anaziogopa. Pesa za serikali ni kifo, ni mauti. Angalia iliko. Sisemi watu wauawe wala wanyongwe, lakini Afrika inahitaji kikao kizito na Mungu na wenye mwili.